Kwamba sasa hivi sio muda wa kulia tena, ni muda wa kushukuru Mungu, unasikia, na kuamini na kumpongeza Mungu kwamba amekuonesha mapema kitu kisicho sahihi ili upite njia sahihi sahihi. Ndio maana kuna dada mmoja ni Mwamerika, yeye anaitwa Oprah Winfrey. Kipindi cha utoto wake, ni mwanamke, kipindi cha utoto wake amepitia matatizo mengi sana, kwa sababu alikuwa ni Black American. Alibakwa mara nyingi, alikataliwa mara nyingi, aliumizwa mara nyingi, lakini sasa hivi ndo bosi mkubwa kwa wanawake nchini Marekani. Ana vyombo vya habari vingi. Kuna kipindi anaenda kufanya interview kwenye chombo cha habari, wakamwambia wewe una sura mbaya, hauna sauti nzuri, hatuwezi tukakuajiri. Lakini sasa hivi ndo ana vyombo vingi vya television kule Marekani kama mwanamke. Walivyomuuliza wakamuuliza hivi, hivi wewe Oprah Winfrey, mbali na mateso yote uliyoyapata kipindi cha utoto wako, imekuwaje mpaka leo umekuwa ni mwanamke uliyefanikiwa sana? Yeye alichowajibu ni simple tu, aliwaambiaje? Nilibadilisha maumivu yangu kuwa hekima. I turned my pain into wisdom. Kwa hiyo na wewe unapopitia changamoto, sio wakati wa kwanza kulaani, sio wakati wa kwanza kuumia, sio wakati wa kwanza kuteseka, sio wakati wa kuonekana kama umekuja kufa, ila ni wakati wa kuona kwamba umekuja kuokoka, cha kwanza. Umegundua ukweli, cha pili. Lakini cha tatu ni muda ambao umetengenezwa sasa, hautaumia tena, unaenda kufanikiwa, unaenda kupata kitu sahihi, na umepata mahesabu sahihi ya kupata kitu sahihi, na unaenda kufanikiwa hapa duniani. Maisha yako yote, kitu chochote kinachoondoka kwenye maisha yako kiachilie, usiumie kwa ajili ya chenyewe, kitaumia chenyewe huko mbele usipoumia nacho. Yeyote anayekutesa kwenye maisha, usipoteseka naye atateseka tu kwenye maisha yako. Yeyote aliyekuumiza, jua ataumizwa. Wewe unachotakiwa ni kutengeneza kwako, kutombeba, kutomchukia, kutomlaani, kutoumia kwa ajili yake, na kujua kwamba kitu kisicho sahihi kimeondoka. Sasa vitu sahihi vinaenda kuandama, mafanikio yanaenda kuandama, ushindi unaenda kuandama, na vitu vizuri na bora vilivyoandaliwa na Mungu vinaenda kuandama. Usiogope jambo lolote. Unapoachwa unapewa fursa ya kufanya maamuzi sahihi. Unapoachwa unaachiwa muda wa kujaji, kufanya judgment. Unapoachwa unapata muda wa kutengeneza wewe na Mungu. Unapoachwa unajiandaa kwamba sasa nimeshajua mahesabu kwamba hapa nitaweza kugundua kilicho sahihi na nitakuwa rahisi sana kupata kitu ninachokihitaji kwenye maisha yangu. Unapoachwa ni muda wa kurukaruka na kushangilia na kuamini Mungu yuko upande wako, kwamba amekiondoa kitu kisichofaa, anaandaa njia na mafanikio kwa ajili yako. Maisha yako yote usiteseke kwa kitu kisichoeleweka. Maisha yako yote usitembee bila uhakika. Maisha yako yote jiamini, jithamini, jikubali na amini wewe unaye Mungu. Umeumbwa wewe na Mungu, mnajuana nyie. Ndio maana siku mpenzi wako akifa huwezi ukaandamana naye kaburini. Unaona, mpenzi wako anapoondoka huwezi ukaenda na akaenda na moyo wako. Unateseka kwa sababu umempa moyo wako. Moyo wako urudishe kwako, moyo wako mpe Mungu tu.